Haki ya Mungu angeenda kusimulia kwenye mizimu ya kwao. Yaani haiwezekani atuzalilishe mtaa mzima huyo atutie aibu, alafu anarudi tu tena kwa confidence ya kutosha. Mama, mama botaba wa matondo. Tungemalizana, yaani tungemalizana vibaya. Na nyinyi mnavyosema mtamtenga Mati, yaani sio nyie, mimi nipo pamoja na nyie shangazi. Mimi kabisa ndo sitataka hata Mati anisogelee, kwa sababu kwa hiyo aliyotufanyia Manyanya, hii aibu aliyotutia, alafu Mati tena aje arudiane naye. Huo si upumbavu. Na nyie kina Eke, nisikilizeni kwa makini. Manyanya sije kawarubuni sijui kwa vihela hela, mweke karibu na Mati, nisije nikawasikia. Mwanaume kwa mwanaume gani huyo kubangage milanzo kwa huyo? Mimi naamini mdogo wangu atapata mwanaume mzuri tu. Kwa mwanaume gani huyo? Mwanaume mwenyewe mwembamba, kanyoka. Wanaume mbamba mama wanakuwa na roho mbaya kama mjui sasa wana roho mbaya hao. Kwa hiyo alivyokuja mkamwambia Yesu.
Mimi nilimwambia aondoke.
Shangazi, unajua kunifurahisha wewe. Yaani kama ulikuwa kwenye moyo wangu, mimi mwenyewe ningekuwepo ningemtimulia mbali. Sitaki hata kumsikia kwenye maisha yangu. Mtu anaitwa Manyanya. Yaani hiyo ni sumu kwenye maisha yetu shangazi. Na siku akirudi hapa Manyanya, naombeni mnipigie simu. Mimi nije nimuishi, nitamnyosha huyo kaka hata kama mimi kwenye maisha yake.
Shikamoni wazazi wangu. Samanini, nimeweza kuingia ghafla bila hata hodi, kwa sababu nilijua pengine mnaweza msinipokee moja kwa moja kutokana na jana pia mliweza kunifukuza, lakini nimekuja kwa heri kabisa. Kikubwa kilichonileta kwanza ni kuomba radhi nyinyi kama wazazi wangu kwa tukio ambalo limeweza kutokea ndani ya hizi wiki tatu zilizopita nyuma. Ni kweli mimi ndiye mwanaume ambaye nilikuwa nakaa na Mati na nilikuwa na mipango mizuri kabisa ya kuweza kumvisha pete na kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa. Hata nyinyi pia ni mashahidi, najua ndio maana mmeweza kuja. Lakini kuna mambo ambayo yalitokea hapa katikati ambayo kiukweli yalikuwa ni nje kabisa ya uwezo wangu. Sikuweza kuyadhibiti wala sikuweza kuyazuia, ndio maana nikajikuta zoezi pia limeweza kuahirishwa. Kwa najua kuna namna kubwa nitakuwa nimewakosea, pengine nimewadhalilisha, nimewaharibia ratiba zenu, nimepoteza muda wenu. Kwa naomba sana mnisamee kwa hilo. Nisamee sana, niko chini ya miguu yenu.
Hivi we baba, unaona unaimudu sana hii familia eh? Ninakuheshimu tena ninakuheshimu sana. Hebu naomba uondoke. Naomba uondoke.
Unafiki na umbea wa Kathe unazidi kuonekana, kila kitu kinazidi kujidhihirisha juu yake. Yote aliyokuwa anayafanya tayari wameshaanza kuyajua. Basi tukija huku sasa, leo tunamkuta ndugu yetu midfielder Kisheti. Huyu bwana mzee wa bakora Mndeme alikuwa amekuja kwa jirani yao ambaye yeye anamuita shemeji yake, lakini alipofika akamkuta mke wake akiwa anaongea na yule jirani yake. Lakini kabla ya Mndeme kuweza kufika, kitu alichokuwa anaongea mke wa Mndeme ambaye bibie Irene na jirani yake, anamwambia usione hivi shoga yangu, hata mimi na Mndeme hatuko sawa pia, yaani ni vurugu mechi humo ndani. Kitu ninachokifanya mwenzako ni kutafuta mwanaume huko nje, nimtafute kidogodogo changu nikae nitulie kiweze kunipunguza stresi. Nikiona tu ananiletea stresi, natoka zangu naenda zangu huko nakula maisha, narudi zangu nyumbani mwepesi. Kwa hiyo hata wewe, siku hizi hakuna kupendana, siku hizi mapenzi yameisha. Wewe cha kufanya tafuta dogodogo wako utulie naye, unatoka zako huko unarudi zako nyumbani mwepesi, mtu na makelele yake Unamwacha zake peke yake. Wewe kitu cha kufanya fanya hivyo. Basi baada ya kupiga zile stori, Mdeme na yeye akatokea. Alipotokea tu akaita, shemeji. Basi shemeji yake wakasalimiana. Baada ya kusalimiana tu akatoka zake akamwambia ngoja nikakuletee kiti. Basi alivyoondoka akamwacha Irene pamoja na Mdeme wakiwa wanaendelea kubishana. Irene anamwambia, hivi wewe malaya umefuata nini hapa? Najua tu ulichokifuata. Mdeme akamwambia nimekuja kuchukua namba, tutakutana nyumbani. Basi baada ya lile vuguvugu, yule jirani alipotoka akamuuliza mbona ameondoka? Akamwambia yeye ameondoka zake, achana naye mpumbavu yule. Irene bado anaendelea kuhamasisha ule ujinga na upumbavu ambao yeye anafanya kwa ajili ya kumkomoa mume wake, kumbe sivyo. Kama tunakumbuka alishai kupigwa tukio na Jordan. Sasa hiki ndicho atakachoenda kukutana nacho zaidi. Basi leo Manyanya alikuwa ameamka usiku akiwa amekaa anatafakari, kichwa kinamuuma, hajui hili wala lile ambalo anaweza kulifanya kwa kitu ambacho kimeweza kutokea. Basi mke wake Violet akawa ameamka. Alipoamka akawa anamuuliza, mume wangu vipi? Mbona naona hauko sawa? Manyanya akamwambia, amna, niko sawa tu. Violet akaendelea kung'ang'aniza na kumwambia, mbona hivyo, shida ni nini? Manyanya akamwambia, hapana, nimekwambia niko sawa. Basi Violet akamwambia, mimi nakujua vizuri sana Manyanya, ukiwa upo sawa na kujua, na ukiwa haupo sawa na kujua. Sasa kama upo sawa, kwa nini uko macho usiku wote huu? Kama ni mambo ya kazi ulitakiwa uyawaze huko ofisini, hapa ukae upumzike tu, sio kuwaza kazi muda wote. Manyanya alipokuwa anaendelea kuongeleshwa hivyo, mara ghafla wazimu na uchizi ukampanda, akaanza kuwa mkali na kumfokea mke wake, huku anamwambia, hivi wewe unahisi utanisaidia nini? Yote haya nitakayoweza kukwambia unahisi kuna chochote utakachoweza kunisaidia? Mimi nimeshakwambia nimevurugwa na mambo ya kazi, wewe bado unaning'ang'aniza siko sawa, siko sawa. Nimeshakwambia mimi niko sawa, kwa nini unaning'ang'aniza? Hebu achana na mimi bwana. Wewe hapa cha kufanya unatakiwa ulale, sio unaniletea mambo yasiyoeleweka. Nimekwambia lala, mimi niendelee na mambo yangu, na mawazo ndio ni kwa ajili ya kazi. Basi Violet akaanza kulia. Manyanya akamwangalia na kuanza kumuonea huruma. Kitu alichokifanya akamwita, wife, njoo nikukumbatie, hebu lala hapa. Basi bibi Evai akaenda kulala na Manyanya akamwambia, naomba unisamehe sana mke wangu, hiki nilichokifanya najua nilikuwa nimepaniki, haikuwa dhamira yangu, ila tu naomba unisamehe. Unajua kazini kwangu kuna vitu vinanichanganya sana, haya ni mambo ya kazi ambayo yananivuruga akili, na ndio maana kuna vitu nashindwa kukwambia. Kuna kesi ya mtu mmoja ni hatari sana, inaweza ikanipa mitego na ikaniingiza katika majanga, ndio maana natafakari muda wote. Kiuhalisia sisi tunajua Manyanya ni muongo, Manyanya anamdanganya mke wake, lakini hapa kuna kitu hakipo sawa. Basi kama unaikubali dunia na unaona ina mafunzo ya kutosha, kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni wewe kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka komenti yako hapo chini, utuambie, je, hiki anachokifanya Manyanya ni sahihi au sio sahihi? Lakini pia kama unamkubali Violet, wewe cha kufanya weka makopa kopa, alafu mwambie Manyanya cha moto kinakuja. Kama hujajielewa basi tutakuelewesha tu. Si ulitaka wake wawili, lazima uyaoge. Basi Manyanya baada ya kufanya vile vitu vyote ambavyo alikuwa anaongea na mke wake, akaendelea kumbembeleza. Basi bibi Evai akakaa na kutulia. Lakini tukija upande huu sasa, leo tunamkuta ndugu yetu Amani akiwa amepumzika, lakini kuna wageni walikuwa wamegonga mlango. Mara ghafla Cindy akawa ametoka nje. Alipotoka tu akakutana na watu wawili wa mama, wakamwambia, mchungaji tumemkuta. Akasema, mchungaji? Mchungaji gani? Mchungaji Amani. Cindy akaambia, oh, nyinyi mnamuulizia Amani, si ndio? Akasema yeye, basi ngoja niwaitie huko ndani.
Alipofika tu akamwamsha Amani na kumwambia kuna watu wanakuita huko nje. Amani aliuliza ni wakina nani hao? Cindy akamwambia ni watu wako wa jumuiya wamekuja. Amani akaanza kufula na kuanza kupaniki. Cindy, umefanya nini sasa? Kwa nini unashindwa kujiongeza? Umeshaniharibia. Unajua mchungaji ananiamini kiasi gani na uongozi niliopewa na kanisa, na hawajui kama mimi nimeoa au naishi na mwanamke. Sasa inakuwaje? Kwa nini umeshindwa kujiongeza? Cindy akamwambia sasa mimi nitafanyaje? Hukuniambia hivyo, ulitaka nifanyeje Amani? Amani akamwambia yani hapa ushaharibu kila kitu. Cindy akajiongeza na kutoka tena nje. Alipotoka nje akaenda kuwaambia wale watu kwamba samanini, niliweza kuchanganya. Yaani kilichokuja kunichanganya hapa, nyie mmemtaja Amani. Mimi wa kwangu ni Amani Mwakasege na sisi tumehamia hapa tuna wiki mbili tu. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnamuulizia sijui mchungaji gani, kwa sababu na mimi naye wangu ni mchungaji, hasa ni wageni hapa. Kwa hiyo itakuwa tu nimejichanganya. Mnaweza mkaenda mkarudi siku nyingine kwa kumuulizia huyo mtu wenu ambaye nyinyi mnamtafuta. Basi walipoondoka Cindy akarudi ndani. Aliporudi akamwambia, vipi imekuwaje huko? Cindy akamwambia wameshaondoka. Amani akasema, Mungu nakushukuru sana, ngoja nikae nipumzike sasa. Asante kwa kuniokoa siku ya leo. Basi tukija huku sasa, unafiki una mwisho, umbea una mwisho, chuki na husda vyote vina mwisho katika maisha yetu. Tunatakiwa tujitahidi sana tuweze kuishi kwa amani na tuishi kwa upendo. Cathy alikuwa anaendelea kubwabwaja na kutoa kauli chafu na za kishujaa zaidi juu ya Manyanya. Basi baada ya kufika ndani na kuanza kumwambia, mnasema huyu mtu alikuja, imekuwaje mkamruhusu aingie hapa ndani? Yaani ningekuwepo mimi ningemzibua, yaani ningefanya chochote kile niweze kumuumiza, tena ningemtimua hata hapa ndani asingefika. Mnaruhusuje kumruhusu Manyanya aweze kuingia hapa ndani? Nimesema hivi, yani mama, kitu ambacho ningeweza kumfanya huyu mtu, kwanza mtu mwenyewe ni mbaya, mwepesi, mwembamba, amekonda, mwanaume gani huyu? Kwa kutuzalilisha sisi hapa mtaani kote, kila mtu, shoga yako ameachwa, ameachwa. Yaani ni aibu tupu. Mimi ningekuwepo ningemfanya kitu kibaya. Na nasema hivi, siku nyingine Manyanya atakapofika hapa, naomba msiache kunipigia simu na kuniambia kwamba yupo. Mimi nitakuja kumnyoosha. Mwanaume gani ule mweusi afai? Yani ameweza kutuzalilisha kiasi chote hiki. Kwa hiyo shangazi unasema alipokuja ukamtimua. Shangazi akasema nimemtimua, nimemwambia atoke. Yani hapo shangazi wewe ndo unanikosha, unanifanya moyo wangu ujisikie raha sana. Afadhali ulivyoweza kumtimua. Hawa wote hawajui kwamba Cathy ni mnafiki. Cathy ndiye mwiba katika maisha ya bibi Mati. Wao wote hawajui. Siku itakuja kudhihirika na hawa wote watakuja kumkataa bibie Cathy. Watamuona kwamba yeye ni mnafiki, lakini urafiki wake una mwisho. Wakati anaendelea kubwabwaja, Manyanya akaingia moja kwa moja mpaka ndani. Cathy alipomuona tu akaanza kujichekesha huku akisema kaka Manyanya. Manyanya akiwa anaendelea kuongea na kuambia, samanini jamani, najua nimeingia bila ridhaa yenu, kwa sababu ningesema nigonge hodi, sidhani kama mngeniruhusu niweze kuingia, na ndio maana nimetumia njia hii. Naomba mnisamehe sana kama nimeweza kukosea. Basi Cathy akaanza kujipendekeza, kaka Manyanya umekuja? Manyanya akamwambia wewe kaa utulie. Cathy akafyata mkia. Sasa hapa ndo kuna swali la kuweza kujiuliza kwamba je, Cathy aliyokuwa anayaongea ni ya kweli au ni unafiki tu? Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, tunaomba sapoti yako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kucomment. Alafu baada ya hapo kwenye comment yako weka mauaua na makopakopa kama unakubali Manyanya kurudi kwa Mati. Hebu tuonyeshe ushindi na kuweza kumsapoti Manyanya aweze kukubaliwa na familia ya kina Mati ili waweze kumlea mtoto wao mchanga aliyepo tumboni. Weka makopakopa kama unamkubali Mati, na kama unaikubali kapo ya Manyanya na Mati, weka makopakopa ya upendo na tuweze kuwatakia maisha mema Hawa watu waweze kuoana. Basi Manyanya alipoendelea kuingia ndani na akaendelea kuomba msamaha, lakini shangazi akamwambia, we baba, hivi tumekwambiaje? Unaona unatuweza sana, si ndio? Nimekwambia toka humu ndani, sitaki kukuona tena, uondoke. Manyanya akamwambia sawa, mimi nitaondoka. Akataka kuondoka lakini akagaili. Akamwambia samanini, mimi najua kwa sasa hali ya Mati jinsi ilivyo. Mimi siwezi kuondoka hapa ndani mpaka niongee na mlengwa. Cha kwanza. Kitu cha pili, Mati sasa hivi ni mjamzito. Sijui kama mnalijua au amlijui. Mimi hapa ndiye baba wa huyu mtoto na mimi ndiye niliyokuwa nikiishi na Mati hapa. Kwa hiyo sipo tayari kuondoka hapa na kuweza kumwacha mwanangu. Shangazi akajibu kwamba tumekwambia uondoke, kuhusiana na hiyo ujauzito sio na mtoto, sisi wenyewe tutamlea. Manyanya akacheka kisha akamwambia, umesema utamlea si ndio? Sawa, utamlea, lakini mimi Manyanya nimesema hapa siondoki, na hata mfanye nini hakitawezekana, kwa sababu kisheria mimi ni haki yangu kuweza kumlea mwanangu, na pia katika ukoo wetu hakuna mtu ambaye alishawahi kutelekeza damu yake, hata wazazi wangu hawajawahi kufanya hivyo. Damu yangu mimi haiendi mbali. Mimi kama nyinyi amumtaki mtoto wenu awe na mimi, basi mimi namtaka mtoto wangu awe na mimi. Kwa hiyo fanyeni mnachotaka kukifanya, ila mimi sitaweza kutelekeza damu yangu na nitabaki hapa. Do, Manyanya amekuwa mwiba sasa. Baada ya kumtikisa tikisa, yeye ndiye amerudi kuwatikisa, na sidhani kama wataweza kumrudia tena, watafyata mkia. Manyanya akaendelea kusema, ni kweli nilikosea kwa yote ambayo nimeweza kuyafanya, lakini nimewaambia haikuwa ndani ya uwezo wangu, na ndiyo maana yale yote yaliyoweza kutokea. Sasa sipo tayari kuacha damu yangu ikateketea. Mimi nitabaki na mwanangu, nyinyi mtabaki na mtoto wenu kama mnataka iwe hivyo, lakini mimi nipo tayari kulea mwanangu, tena mwanangu wa kwanza, siko tayari kumtelekeza. Basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, alafu usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu zote zinazotoka kwa wakati, na ili uweze kujua nini kitaendelea juu ya Manyanya na Bibi Mati. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini, alafu baada ya hapo sasa wewe kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kumwaga makopakopa ya upendo na kumwambia Manyanya kwamba tunakusapoti mpaka mwisho ili Mati aweze kurudi katika mikono yako. Lakini swali langu, je, ndoa ya Manyanya pamoja na bibie Violet itakuwaje? Na endapo Violet akijua kwamba Manyanya na mtoto huko nje na yeye tayari ameshaambiwa watumie uzazi wa mpango, unahisi kitu gani ambacho kitakwenda kutokea juu ya hawa? Nachohisi kwamba Manyanya na Violet watakwenda kuachana, na hii ndiyo itakuwa sababu ya Manyanya kubaki na bibie Mati. Hata wazazi wake watakaposikia wataona yes, Mati ndiye mtu, kwa sababu mwaka mzima na miaka miwili toka wameweza kuoana, Mati ndiye ameweza kupata mjukuu kwa ajili ya wazazi wa Manyanya. Kwa hiyo hata wazazi wa Manyanya wataliunga mkono hilo. Bibi Evai ajipange kisaikolojia. Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha uweze kulike, uweze kuweka komenti yako ya makopakopa na ya upendo na ya mauaua ili uweze kumsapoti Manyanya, ndugu zake waweze kumkubali Bibi Mati aendeleze naye maisha. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Tunaomba sana sapoti yako katika hili. Asante. Kaa kwa kutulia, twende wote mpaka mwisho ili uje kujua Manyanya atafanya kitu gani.